Usilie. Umetembea na mguu? Eh? Eh? Kutoka Muhimbili?
Baada kuja kwa eneo la mlangoni kwangu, anamsikia ndani mtu analalamika. Unaniumiza, unaniumiza. Anambia toa basi mpira mbele, toa mpira mbele. Akaanza kupiga kelele, jamani jamani, kuna mtu mgonjwa huko anabakwa, mgonjwa huko anabakwa. Kweli nani akamwambia teremka hapo kitandani, akamnania akamnyamala, afika Mwananyamala akampima, wakasema ni kweli huyu amelawitiwa nyuma. Na mpaka hivi ninapoongea kwamba humo ndani hata mkikaa chumbani kwangu nimeweka ndoo chini, kitanda nimeweka juu ya ndoo kwa sababu maji huwa yanajaa mpaka juu ya kitanda kabisa.
Basi nikaingia ndani kwenu kuchungulia pembeni, nikamkuta yule kijana yuko juu ya mwili ya ule mgonjwa.
Na mpaka sasa hivi hapa ninapoishi nimekushaambiwa kwamba ni hatuhame tuondoke. Hii tukio kuna wahuni walikuja mpaka hapa ya kwamba kwa nini wewe umemuua ndugu yetu nini, nikawajibu ya kwamba mimi sijamuua ndugu yenu, ingieni mpaka ndani muweze kuangalia kwamba tukio alilofanya huyu bwana, hebu kwanza muoneni mgonjwa mwenyewe aliyomo ndani. Baada ya kuona jinsi mgonjwa jinsi haya aliyokuwa nayo mgonjwa, walinungunika, walikwazwa, wakasema sisi kweli tumekuja huku kutaka kufanya hivi, lakini kutokana na kwamba jinsi tulivyoona hali ya mgonjwa yenyewe aliyokuwa nayo tumeshinda, tunaomba Mama Juma tusamee, sisi bwana tunaondoka. Ni kweli akawa ameamua kuondoka.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV, tupo eneo la Kinondoni Shamba, sehemu ambayo nyuma nyumba hii kumetendeka ukatili mkubwa sana. Ni baada ya kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Danki Danki kumfanyia kitendo cha ukatili mgonjwa ambaye amepata kiharusi. Alichokifanya ni amemlawiti akiwa mgonjwa, huku hajiwezi, hawezi kuongea, na wakati huo huo akijitahidi kumvuta mpira wa mkojo ambao ulikuwa umewekwa. Na hapa tuko eneo ambalo anaishi mgonjwa huyo na kuna mashuhuda. Ni ngumu hata kuelezea ni jinsi gani binadamu imani imekwisha na mioyo yetu yote imebaki na roho ya kinyama. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Twende tukasikilize na kuona tukio hili la kusikitisha sana na kuhuzunisha alilofanyiwa mgonjwa, tena mgonjwa ambaye hawezi kutembea, hawezi kujitetea, hawezi kufanya lolote. Pole. Sasa Mama Juma, pole kwanza, kama mzigo kwanza, maana hapa tumekuja na ugeni. Oh, pole. Umetembea na mguu? Eh? Eh? Kutoka Muhimbili?
Asubuhi naye nimemuona hivyo hivyo. Nilikuwa sijui kama yeye basi.
Usilie. Usilie. Pole.
Mama Juma, jitahidi basi uongee.
Usilie. Na hapa tuko na ndugu yake wa karibu kabisa ambaye yeye anajua sakata zima lililompata mgonjwa. Mama, habari?
Nzuri tu, habari za leo?
Salama, pole.
Asante.
Na ningependa kufahamu nini kilitokea na mpaka huyo wanamuita Danki Danki kufanya kitendo cha kikatili tena kwa mgonjwa.
Sielewi kama sikumbuki kama ilikuwa ni tarehe ngapi. Nilikuwa nimetokea Muhimbili kumpeleka mtoto wangu ambaye ana matatizo ya ugonjwa wa akili. Nikawa nimefika nyumbani, nikamwingia ndani, nikamtazama mgonjwa. Baada ya kumtazama mgonjwa, nikawa nimetoka hapo kwenda kununua limao ili je nimkorogee uji kwa sababu hawezi kutumia uji bila limao. Ikabidi niende hapo juu juu barabarani kununua limao. Nikafika pale barabarani nikawa nimekutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Johnson. Basi akawa amenisalimia, tukasalimiana, akaniambia vipi hali ya mama mkubwa? Nikamwambia mama mkubwa hivyo hivyo tu, nimemwacha hapo nyumbani. Mimi nakwenda kununua, nataka nikanunue limao. Bahati nzuri au mbaya, akatokea jirani yangu ambaye chumba cha mwisho, akaniambia Mama Juma, je, simu yako ina chaji? Nikamwambia hapana, simu yangu haina chaji. Basi mimi nikaa nimetoka hapo naendelea kuongea na huyo mkaka ambaye Johnson ambaye ni mtoto wa rafiki yangu. Huyo mdada, huyo mama ambaye ni chumba cha mwisho akawa ametoka hapo, akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi huku bondeni nyumbani, akafika mimi huyo Danki Danki huyo ambaye mwokota makopo nilikuwa nimemuona.
Kumbe alipoona mimi niko kule juu ikabidi ateremke huku bondeni ambako ni nyumbani kwetu. Basi alipofika hapo akatupa hapo nje lile nani lake la matakataka, limfuko lake, akawa ameingia chumbani kwetu. Bila chumba cha mwisho akawa kashtuka, akaona huyu mtu mbona hapa mimi nimemuona kama kapita, ameendea wapi? Kia nikiangalia kwa huku mbele hakuna njia. Huko alikotokea hajapita. Ikabidi atoke aje huku mlangoni kwangu. Baada ya kuja huku eneo la mlangoni kwangu, anamsikia ndani mtu analalamika. Unaniumiza, unaniumiza. Anambia toa basi mpira mbele, toa mpira mbele. Ambia siwezi, akajibu siwezi kutoa mpira mbele. Basi anaendelea kulalamika, unaniumiza, unaniumiza. Basi yule mama ikabidi aingie akaanza kupiga kelele, jamani jamani, kuna mtu mgonjwa huko anabakwa, mgonjwa huko anabakwa. Kweli majirani walikuwa wamepumzika kwa sababu wao wanakesha ni mabodaboda, wakawa wamepumzika nyumbani kwao, kwa hakuweza kusikia. Basi baada ya hapo yule mama ikabidi asukume mlango akaingia mpaka ndani, akamteremsha yule huyo mkaka kitandani, akamwambia teremka hapo kitandani, akamnania akamforce. Basi ikabidi yule kaka akateremka pale, akatoka pale nje, akaanza kushikana na yule mama. Anataka kukimbia, akawa amemkamata. Baada ya kumkamata akafika mbele kidogo hapo juu, akamkuta Stamili, akamwambia Stamili, huyu mimi nimemkuta anamfanya anamnania anamlawiti nani mgonjwa. Basi Stamili wakawa wameambatana, akatokea mwingine tena hapo hapo, wakawa wametoka na watu wengine, wakawa wametokezea hapo, wamesogea, wakawa wamemshika, ndio tukawa tumetoka naye hapo. Na mimi ndio ikawa mama akakimbia kunifuata barabarani, Mama Juma njoo huku pesi, kimbia. Nikatoka hapo mbio nikawa nakuja huku nyumbani. Nafika kabla sijafika hapo nakuta ndio wamemshika tayari, wanampiga vibao. Basi baada ya hapo mimi nikatoka, tukatoka hapo tukamchukua, tukawa tumempeleka, watu wanampiga, wakampeleka mpaka kituoni. Kutoka hapo kituo kidogo mpaka kituo kidogo, wakatuambia mtu kama huyu mpelekeni Oysterbay, kwa sababu hapa taiba hatutamweka hapa, itabidi lazima apelekwe Oysterbay. Kwa hiyo mpelekeni tu moja kwa moja. Basi ikabidi tumchukue hapo tukamfikisha kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale tukawa tumemwacha hapo pale hospitali ya Oysterbay. Tukawa tumetoka hapo kwenda na tukua na defender hilo hilo. Tukaja mpaka nyumbani na maaskari wote ambao tulikuwa tumeshirikiana pale kituo cha polisi Oysterbay, tukaja mpaka hapa nyumbani, kwa tukamchukua mgonjwa na pefli yake, tukatoka hapo tukaenda Mwananyamala. Kufika Mwananyamala wakampima, wakasema ni kweli huyu amelawitiwa nyuma. Ni kweli amelawitiwa, ana uchafu, amelawitiwa nyuma. Basi ndio hivyo tukawa tumebaki pale, tukawa tukaambiwa kwamba yule ambaye amemlawiti amefariki.
Kwa hiyo baada ya kufanya hicho kitendo wananchi wa serikali walimpiga.
Walimpiga wananchi wa serikali ambao kweli mimi siwatambui.
Lakini huyo kijana anasema alikuwa na mazoea kuja hapa.
Hapa mazoea hapa, kwa sababu hapa ninapoishi mvua ikinyesha maji yanajaa ndani. Maji yanajaa mpaka kiunoni. Kwa hiyo nilikuwa na kawaida kwamba nikienda nikamkuta kule juu namuita bwana ndo kasaidia kutoa maji ndani, maji yamejaa. Na mpaka hivi ninapoongea kwamba humo ndani hata mkikaa chumbani kwangu nimeweka ndoo chini, kitanda nimeweka juu ya ndoo kwa sababu maji huwa yanajaa mpaka juu ya kitanda kabisa. Kwa hiyo sababu huwa na kawaida kweli huwa namuita muda mwingine namuita bwana njoo nisaidie kubeba takataka nipelekee kule juu barabarani, gari likija libebe, kama na shilingi 500 nampa. Ni kweli mtu ambaye si kwamba simfahamu. Unaona? Kwa hiyo anaweza kaja bwana ndio saidia kutoa maji ndani nakupa 1000. Basi kweli ni mara nyingi huwa anakuja sehemu kama maji yakijaa anisaidia kutoa maji, sababu maji yanajaa ndani mpaka kiunoni, mpaka zaidi mpaka sasa hivi hata ukiangalia chumbani kwangu ndoo mpaka sasa hivi sijazitoa ndoo. Mpaka sasa kitanda bado kipo juu, ndoo ziko ndipo nilipoweka. Kwa hiyo na kawaida kama kumuita kwa hiyo kama na simuiti peke yake. Huwa naita mpaka na watu wengine, huwa namuita peke yake hapana. Namuita kwa na watu wengine, wanaume wengine wawili, watatu, wanne. Unaona? Na hata majirani mwingine mmoja wapo yapo ni shahidi vile vile.
Na wakati kumbe anakwenda kumfanyia vitendo hivyo vya kikatili mgonjwa mwenyewe hawezi kujitetea chochote.
Mgonjwa kwa kweli hawezi hata kujielewa wala hata kujigeuza hawezi, kwa sababu ana magonjwa mengi, amepata stroke na ana moyo mkubwa, ana sukari, ana pressure. Kwa hiyo hapo alipo toka alipougua mwezi wa 11 mpaka sasa hivi yani hajitambui. Hata mtu akifika hapo akimsemesha anaweza muda mwingine akamjibu tu maneno ambayo yasiyoeleweka wala nini.
Pole sana. Pole. Maana nahisi pia hata story haikuwa kama vile ambavyo tumeweza kuikuta hapa, na ndio maana tukasema bora tuje hapa, kwa sababu madai yalikuwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anazoea kuja hapa, anazoea kumgeuza mgonjwa na kila kitu.
Hapana, hana kawaida kuingia chumbani kwangu wa mgonjwa hata siku moja. Yaani siku ambayo akiingia hapa, kwa sababu hata kama maji akiwa amejaa, naweza mimi mwenyewe nikaingia nikawepo ndani, natoa ya ndani na mwaga hapa nje, yeye na watu wengine wanatoa hapa nje wanaenda kumwaga bafuni huko anakomwagwa maji. Lakini si kwamba ana kawaida kuingia chumbani, hajawahi kuingia chumbani hata siku moja. Hajawahi kuingia chumbani kwa nani, kwa huyu mgonjwa hata siku moja.
Na huyo Dankidanki hamjui nyumbani kwa wazazi wake?
Hapana, hatujui hata nyumbani kwa wazazi wake.
Basi mama, ningependa sasa, kwa sababu najua watazamaji wanaangalia na hakika watakuwa wanaguswa na hili tatizo na wanaguswa pia na tatizo la mgonjwa, ningetamani utaje namba zako za simu ili wakiwa na chochote wana nini waweze kumsaidia mgonjwa kupata matibabu, wamsaidie mgonjwa kwenda hata hospitali, kama alivyoeleza baba kwamba kumekuwa na tatizo la kwenda kumpeleka hospitali kwa sababu ni gharama, kwenda kufanya mazoezi ni gharama. Kwa hiyo mpaka kufikia tu yeye mgonjwa ni kwa sababu hakuna pesa za kufanya matibabu.
Ni kweli hapa nilipo mpaka sasa hivi hapa ninapoishi nimekushaambiwa kwamba ni hatuhame tuondoke kwa sababu ya hili tukio kwamba limetokea, kwamba hata wapangaji wengine wasema tunaondoka kwa sababu baada ya kutokea hili tukio kuna wahuni walikuja mpaka hapa ya kwamba kwa nini wewe umemuua ndugu yetu nini. Nikawajibu ya kwamba mimi sijamuua ndugu yenu, ingieni mpaka ndani muweze kuangalia kwamba tukio alilofanya huyu bwana, hebu kwanza muoneni mgonjwa mwenyewe aliyomo ndani. Nilikuwa vijana ambao kuja hapa nyumbani walikuwa kama kitu kama watano ambao nilikuwa nimeona mbele yangu, waliingia mpaka ndani, lakini baada ya kuona jinsi mgonjwa, jinsi haya aliyokuwa nayo mgonjwa, walinungunika, walikwazwa, wakasema sisi kweli tumekuja huku kutaka kufanya hivi, lakini kutokana na kwamba jinsi tulivyoona hali ya mgonjwa yenyewe aliyokuwa nayo tumeshindwa, tunaomba Mama Juma tusamee, sisi bwana tunaondoka. Ni kweli akawa wameamua kuondoka.
Naomba utaje namba zako za simu ambazo zimeandikwa hapa, ambao ninachokiamini. Yep. Taja. Okay. Taja namba ambayo mtazamaji anaweza kuchangia chochote pia kwa ajili ya huyu mgonjwa ambaye amefanyiwa hivi vitendo na huku anaumwa.
06 93 96 42 89.
Haya, na wewe sasa, wewe ni nani pia? Kaa hapa. Nani?
Mimi naitwa Magdalena Ezekiel Sanga.
Mgonjwa unamuita nani?
Huyu namuita shangazi.
Na mgonjwa pia.
Shangazi.
Na unaweza kuzungumzia kidogo nani? Yaani jinsi gani ambayo hili tukio limeweza kuwa
Mimi hapa bwana siishi hapa, ila mimi nimekuja tu kwa ajili ya mgonjwa kumwangalia. Lakini katika matokeo haya ni kweli nimeyasikia nilivyokuja hapa. Na pili, habari ya kusema kwamba hao wavulana walikuja hapa, ni kweli walikuja. Mimi kwa majina siwajua wala kwa sura. Walipokuja hapa wakasema kwamba kuna mawili, wanataka wamuue muuguzi au mgonjwa. Kati ya hao wawili lazima mojawapo wamuue. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba walipofika hapa na huyu mama kweli akawa amejitetea kiasi kikubwa na jambo hilo ya kufanya. Wakaambiwa ingieni ndani mumwangalie mgonjwa mwenyewe mumuulize. Kweli walipoingia ndani, walipomuona mgonjwa kweli wakajilizisha, wakaondoka. Kweli walikuja na visu, mwingine alisimama, aliposimama kaka yule pale wakiwa na visu, mimi nikawa jinsi ya kupenya humu, nikapenya humu, nikakimbia, nikaingia uani kule, nikawa nawasikiliza, wakabishana bishana hapa, kwa sababu mimi ni mgeni siwezi pa kukimbilia. Ikabidi nitoke hapo nikimbie kwa anko kule juu. Nilipokimbilia kule nikakaa kaa kule, nikaogopa kwa kweli kuja huko sababu mimi mgeni. Wao wakanifuata na mtoto wake Juma mpaka pale, nikasema mimi nyumbani huko mimi siendi, na kwa sababu ya mgonjwa tu, bila hivyo mimi kesho ningeondoka. Kwa nini nakuwa hivi? Sasa wao walitaka manake wamuue huyu hapo hapo. Sasa lingine linakuja kutuhuzunisha, mwenye nyumba huyu katugia ndani ya wiki moja hapa tuondoke. Sasa tutaondoka vipi na mgonjwa kama huyu ndani ya wiki moja hapa tuondoke? Hivi tutaondoka ondokaje? Na hela hii tunaipata wapi ya kuondoka hapa kwenda kupanga mbele? Ndio hapo hilo nalo linatuweka katika huzuni. Hivi kweli serikali inatuangalia kivipi? Tunaomba msaada huo, tusaidiwe kwa njia hiyo.
Kwa jina naitwa Asha Rashidi Ndalamo. Kwa kweli nahuzunika sana kwa bi mkubwa wangu kitendo hicho kitendewa. Japokuwa nilikuwa sipo, nilikuwa kazini, nilivyorudi hapa nikasikia hilo tukio. Nilivyosikia huyo mtuhumiwa akapelekwa, nikamwona akipitishwa kule mtaa kazini, akipelekwa Oysterbay. Akasema amemlawiti nani bi mkubwa wako pale. Akasema mbona huyu kijana anakuja hapa kutusaidia kuchota maji, na kila anakuja hapa, kila huyu akiwa na kazi anamuita hapa anamsaidia. Kwa nini leo amefanya kitendo kama hiki?
Kweli nikakaa muda mfupi nikasikia kijana yule amekufa. Baada ya kufa tukakaa kama siku mbili tatu, akadiwani akatokea kule nasikia akachukua msiba akazika, maana hana ndugu huko. Alivyozika kaa siku mbili tatu, wale vijana ndo akaja. Mimi kwa kweli nilirudi kazini kaa nimechoka. Baada ya kuchoka nikaa nasikia tu makelele nje, nilikuwa sijui chochote. Inabidi mama mwenye nyumba yangu anipigie simu, hapo nje kuna watu wamekuja na visu, msitoke hapo nje. Kwa ajili gani? Wanataka muue mgonjwa na Mama Juma. Mama Juma ndo huyu mgonjwa yupo ndani. Sasa nikasikia kelele, inabidi kelele zilivyopungua, nikamwambia mdogo wangu, hebu fungua mlango angalia. Akasema kuna watu walikuwepo wameondoka. Ah, wameondoka haya. Inabidi tukatoka hapa nje kuangalia, hao ndo wakamfuata huyu dada. Kumfuata huyu dada karudi. Kwa kweli hilo neno linahuzunisha. Serikali muangalie kwa jicho la pili huyu mama, mumsaidie, na kwa hilo ambalo lilotokea hapo waambiwe wahame. Naomba wamsaidie.
Tumekutana na mume wa mgonjwa, yeye atatuelezea kwa kifupi, japokuwa anasema hakushuhudia, lakini ataeleza masikitiko yake ambacho kitendo cha kiukatili alichodaiwa kufanyiwa mke wake. Baba, habari za hapa?
Salama. Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Stefano Mdoga.
Baba, tunaomba tu ulipata yani taarifa ambayo ya mke ulisikiaje na ilikuwaje, na kwa upande wako wewe kama mume imekuathiri vipi?
Imeniathiri sana, nimesikitika, nifanyeje? Sina jinsi. Lakini uzuri wake alikamatwa mlengwa na akaadhibiwa, akapelekwa kituo cha polisi, na sijui sasa maendeleo aliendelea nini.
Mlengwa anadai kwamba ameshafariki.
Ameshafariki nasikia. Sina sikia, si maana sina taarifa. Mimi nilikuwa niko kazini kuja kusikia kashakamata na kashafariki.
Na katika kusikia labda kwa mara kwanza hayo madai uliyasikiaje wewe kama mume?
Nilisikia madai kwamba alikuja mkamuingilia hapa kama na kijana hivi, ndio kaanza kumtaka kumlawiti. Sasa ndio watu, huyu ndio mama yule. Mama yule akapiga kelele, "Wewe ni ondoka, ondoka mshenzi nini nini." Ndio akamtoa, kumtoa anavaa chupi yake anaondoka. Ndio watu sasa wakajaa.
Lakini huyo kaka mbona inadaiwa kwamba ni kaka ambaye alikuwa anakuja hapa mara?
Mimi simjui. Nasikia anakuja mara mara. Mimi simjui, mimi niko kazini simuoni. Ila kuna wakati fulani maji yalijaa hapa, alitusaidia. Tukatoa maji tukamwaga kule, lakini sasa simjui kama mara kwa mara. Nilitoa mimi nikatoa hela shilingi 4,000. Jamani, kuna 4,000 hizi hapa, mnisaidie maji kuyatoa haya hapa na haya hapa. Basi ndio siku hiyo nilipomwona, sikumuona tena zaidi ya siku nyingine.
Niko hapa na shuhuda ambaye yeye ndo jirani aliyeweza, alikuwa ndani mgonjwa, yeye amelala, yeye na yeye anaumwa, akasikia makelele, mgonjwa yule ambaye anaumwa ndani analia kwa kugugumia, yeye ndo akajikokota huku akiwa hajiwezi na kwenda kuangalia nini ambacho kinaendelea ndani ya mgonjwa. Mama, habari?
Salama.
Vipi hali?
Nzuri.
Pole, nasikia na wewe unaumwa pia.
Naumwa.
Ilikuwaje?
Kuja hapa naona nakuta roba imewekwa mlangoni. Nikafikiria hii roba imewekwa na nani? Kabidi nikaingia ndani, kufika hapa namsikia mgonjwa analalamika, usinivute mpira, mimi naumia, naumwa. Nikasema ni nani? Na hapa nimetangulizana naye huyu kijana. Basi nikaingia ndani kwenu kuchungulia pembeni, nikamkuta yule kijana yuko juu ya mwili ya ule mgonjwa. Ikabidi mimi niingie bila woga. Nikawa naumwa, ikabidi kuingia ndani namkuta juu ya mgonjwa. Nikamwambia shuka kwenye huu mwili wa mgonjwa. Jibu lake akaniambia, kwani wewe ndugu yako? Nitakuchoma kisu. Nikamwambia nichome. Nikamwambia shuka, akashuka, hata suruali hajavaa. Alivyoshuka ikabidi pale akatoka nje. Kutoka nje akatandika ngumi za mwili. Akatoka, kufika hapo mbele akadondoka. Alipodondoka ndio kufika mbele nikamwita ndugu yake. Basi wale nikamwambia mhalifu wenu huyo hapo, Mchukueni. Nikawaelezea pale, wakachukua mhalifu wao wakaelekea naye, mimi nikabaki.
Ambapo ukabaki kwenda kumwangalia sasa mgonjwa.
Mimi nikabaki hapa, nikaendelea kukaa na mgonjwa, wenyewe wakaenda kituoni.
Okay, pole sana. Na wewe unaumwa nini?
Asante mama. Figo zimejaa mchanga na mfuko wa mzazi umejaa mchanga.
Nikwambiaje?
Nimepigwa picha jana, nikaambiwa mama, figo zote zimejaa mchanga na mfuko wa uzazi, bali natakiwa sindano na dawa. Sasa mpaka sasa hivi sina mng'ao wote wa kupata hela, nafanya kazi kwenye mwendo kasi, kazi za usiku kuingia saa 2 kutoka asubuhi saa 10.
Ni kukata tiketi.
Kufagia usiku tuwafagia ndani na nje. Sasa mpaka sasa hivi hela tujapewa, mpaka tarehe 2 sio tarehe 10 ndio tunakabidhiwa hela. Sasa mpaka sasa hivi sina matibabu wala sina panado nazotumia. Nipo hao watoto wangu nao ndio hivyo wanakuambia mimi na watoto wawili na nakwambia sina hela. Sasa hapa hata matibabu sina, ukiambiwa toka asubuhi sijapata hata riziki. Nimepumzika tu hapo ndani.
Na sindano hizo nadhani kiasi gani?
Sindano nimeambiwa pamoja na dawa jumla shilingi 75,000.
Ndio utachoma na nani.
Dawa za sindano pamoja na dawa ya maji ndio nitapata kidogo. Na wameniambia ukitumia hivyo unakaa baada ya siku 3, alafu narudi tena hospitali upige picha tena tuangalie je hali inaendeleaje.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tumeweza kuingia ndani na kuonana na mgonjwa na hali ambayo alikuwa nayo mgonjwa. Hali ya chumba kwanza hairidhishi. Ni hali ambayo kwa kweli inatatanisha kwa sababu ni chumba kimoja. Na sijajua hapa kuna mume wa mgonjwa, kuna dada na kuna mtoto wa kaka wa mjomba. Hapa mna zaidi ya chumba hiki au ni chumba hiki kimoja?
Hapana, tuna chumba hiki kimoja, tunalala wote watatu
Ndani ya chumba kimoja.
ndani ya chumba kimoja, wanne pamoja na mgonjwa. Na sisi watu tunatandika chini tunalala. Baba nani ambaye ni huyu hapa shemeji yangu, na ndo naye ni biashara yake, hii kazi yake ni mlinzi, analinda kwa kampuni binafsi, ndo ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo tunalala wote hapa, yeye analala kitandani, sisi tunatandika chini tunalala.
Chumbani tumeona kutokana na hali ya mvua bado kuna unyevu na sio sehemu salama kabisa kwa kuweza kulala binadamu, lakini pia naona kwamba mwenye nyumba amewapa notice tayari.
Mwenye nyumba ashatuma notice ametuambia tukae wiki moja tuondoke, tuhame, tumwachie chumba chake.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona kwanza namna ya ukatili aliotendewa mgonjwa. Ameweza kuingiliwa, amelaitiwa, na mbaya zaidi mgonjwa hawezi kujitetea kwa chochote. Anaumwa, amepata kiharusi. Na sababu pia ya kuendelea ugonjwa wake kuendelea, kwa sababu pia familia hii haina fedha kabisa ya kumpeleka mgonjwa hospitali, na kila mmoja alikuwa anaenda kutafuta riziki hapa na pale, na ndipo mdaiwa aliweza kufanya kitendo hicho kibaya sana. Ni kitendo ambacho ni ngumu hata kukielezea, au ni hali tatanishi kuiongelea jinsi maumivu, mateso aliyoyapata mgonjwa huyo. Shime mpenzi mtazamaji wa Global TV, shime wizara husika, makampuni mbalimbali. Tunaomba tuisaidie hii familia, tumsaidie mgonjwa. Ninachokiamini huyu mgonjwa japo amepitia mateso hayo ya huyo mbakaji na kumlawiti, lakini naamini akipata matibabu, akapata chakula, akapata sehemu nzuri ya kulala, basi ataweza kupona, na hata angalau kumbukumbu mbaya ambayo ipo kichwani kwake inaweza angalau ikafutika. Lakini siku zinavyozidi kwenda, mazingira wanayoishi ni mazingira hatarishi sana. Wenyewe wanasema maji yakija Yanafika mpaka kiunoni. Tunaomba namba za simu hizo hapo, tunaomba shime shime serikali, ha? Watu wa mitaani, serikali za mitaa, watu ambao wanahusika, madiwani, tunaomba muisaidie familia. Iko kwenye wakati mgumu sana, na hapa pia wana mgonjwa mwingine. Mama huyu anadiriki kutembea kila siku umbali kutoka hapa hadi Muhimbili kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtoto wake ambaye anaugua ugonjwa wa akili. Mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko naye Motelo Shime. Tunakuomba Mtanzania, ukiwa na shilingi 100, una 200, una 500, naomba tuisaidie familia. Tuisaidie ili angalau mateso ambayo wameyapata kwa muda mfupi kutokana na kitendo kibaya kilichofanywa ndugu yao, angalau basi waweze kuhama hii eneo ambalo kwao ni eneo ambalo linawatia simanzi kila kukichapo. Nakushukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.